Kwa nini sasa baadhi ya watu wamekuwa wanafanya maandalizi makubwa ya sherehe ya harusi kuliko ndoa? Maana tumekuwa tukishuhudia watu wanapanga harusi za mamilioni ya fedha, wengine mpaka milioni 700. Juzi tu hapa kulikuwa na jambo fulani huko lilitikisa sana mtandaoni wa Katoro huko.
Bilioni.
Billions of money huko zimetolewa kama zawadi pamoja na mambo mengine. Unafikiri kwa nini watu siku hizi wanawekeza zaidi kwenye sherehe badala ya ndoa?
Watu wana mtazamo wa kiuchumi kwenye kupanda viwango vya kifedha labda au utafutaji. Kwa hiyo mtu mwingine anafanya kwa ukubwa huo kwa namna ya kujipongeza yeye baada ya utafutaji wa zile fedha ambazo alizipata. Kwa hiyo anaamua kujipongeza, si kwa lengo baya, wamewekeza huko, lakini mwingine anafanya kwa sababu hilo jambo lipo na kwenye mazingira watu wamefanya. Ila sasa linavyokuja ni tofauti na tunavyotarajia au zamani ilivyokuwa.
Unafikiri vijana wanatakiwa kuandaliwaje ili waweze kuingia kwenye ndoa ambazo zitakuwa imara, zenye kudumu na zenye furaha?
Hata makanisani pia ule kiroho tunalegalega kwenye kuwafundisha vijana kwenye habari ya kuoa na kuolewa. Yani haimgusi mtu ambaye ni wa kiroho sana au mtu ambaye sio wa kiroho sana, wote wanatakiwa wafundishwe. Sasa tunapoanza kwenye mahusiano mpaka kufika uchumba mpaka kufika ndoa, kuna mambo manne yako pale ndani yake ambayo yanapaswa yafundishwe, na inawezekana waga hayafundishwi kwa sababu pengine ya kutokujua au wanaona kama hayana umuhimu. Jambo la kwanza, lazima watu wajue kuanzia mahusiano mpaka uchumba mpaka ndoa kuna kitu kinaitwa, kuna vipindi vinne. Kipindi cha kwanza kinaitwa kipindi cha furaha, kipindi cha pili kinaitwa kipindi cha mazoea, kipindi cha tatu kinaitwa kipindi cha migogoro, na kipindi cha nne kwenye mahusiano mpaka uchumba mpaka ndoa kinaitwa kipindi cha mshikamano. Kuna kipindi cha furaha. Hicho kipindi ni kile kipindi ambacho hata mtu akikwambia madhaifu ya yule mwenzako unamwona kama anataka kukuvurugia dili yako au anataka kukuharibia. Hicho kipindi huoni baya lolote. Mtaingia sasa ndani, mmekuwa mke na mme. Hapo sasa ndo huwaga wengi wanakisahau kile kipindi cha furaha, wanaingiza kipindi cha mazoea kwamba huyu ni mke wangu, huyu ni mme wangu. Kama ulikuwa umezoea kwenye kipindi cha uchumba au kwenye kipindi cha mahusiano, anakupigia simu akikuuliza uko wapi, exactly the point unajibu pale kwamba niko mjini nafanya hichi, na ni kweli uko pale. Sasa hivi akikupigia simu kwa sababu mmeshaoana, akikuuliza uko wapi, kama ni mwanamke anamuuliza mwanaume, wewe unaweza kujibu mwanaume anaulizwaga. Ehe. Sasa hapo kimeshaingia kipindi cha mazoea, yani mmezoeana, ambacho ni kibaya. Unaanza kumuona mwenzako ni wa kawaida. Ehe. Lakini kumbe ungempa thamani kama ulivyokuwa kwenye mahusiano, kila kitu ni furaha, maana mngekwenda mbali. Sasa hicho kipindi cha mazoea waga kinaleta mizizi ya ndani kabisa ambayo inaleteleza sasa kipindi cha migogoro. Kama ni mwanamke, kama ni mwanaume, anaanza kuhoji, mbona siku hizi huyu amekuwa hivi? Mbona nilikuwa nikituma message moja hapo hapo ameshajibu, lakini sasa hivi nikituma lisali linapita masaa 2 ndio ananijibu, nilikuwa busy. Mbona kipindi kile haiko busy? Ameshakuzoea. Kwa hiyo ni kipindi kibaya sana kwenye mahusiano. Ndio maana wengi wanasema ndoa ni mbaya, sijui nini na nini, kuna mambo mengi. Hapana, ni vile vipindi vinne ambavyo sasa kikileteza kipindi cha migogoro. Kwa hiyo huyu anakuwa na mgogoro kwanza wa nafsi, alafu anakuwa na mgogoro na mwenzako, huyu naye anaona kama mbona ananifuatilia mwanamke, mwanaume hafuatiliwi, mwanaume haulizwi, sijui na nini. Kwenye kipindi cha mahusiano kile cha furaha ulikuwa hujibu hivyo. Akikutumia message moja, kama ni vocha umemtumia, kama hauna ngoja nifanye hivi mbali na kutumia, yaani chochote anachofanya kwa ajili ya kumfurahisha. Sasa ni bora kwenye hicho kipindi cha furaha ungekuwa unaonesha kwamba kuna misimamo fulani umeweka hivi ili naye aweze kujua. Ukishaamua sasa kwamba pote ambaye huyu ndo ameshakuwa mume wangu sasa au ameshakuwa mke wangu, nitafanyaje? Ndio kinakuja kipindi kile cha mshikamano. Sasa mnashikamana hapo, mna watoto wawili watatu.
Na unafikiri ni kwa nini au ni nini kinasababisha mazoea kutoka kwenye hicho kipindi cha furaha alafu akaingia kwenye mazoea?
Kipindi hicho kama mlikuwa mnaitana baby, kwani aliyekuambia mkizaa mtoto msiitane baby ni nani? Haipo, haipo.
Sema, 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 maana baby linaisha inabaki baba fulani na mama fulani.
Tunaanza baba fulani na mama fulani. Aliyekuambia mwitane mama fulani baba fulani ni nani? Kwa hiyo mmekiondoa ile kipindi cha thamani yenu kule mlikoanza, mnaanza kuitana baba Fulani, mama fulani. Aliyewaambia mkitoe ni nani? Aliyewaambia mkiitana sasa hivi bebi au mpenzi, nategemea majina mlivyokuwa mmeanza mnaitana. Ehe, yani vile mnavyoitana kule mnapoanza. Aliyewaambia hapa msiitane kwa sababu mmepata mtoto mmoja ni nani? Mtoto ana jina lake, atabaki kuwa mtoto wenu, lakini sio mtoto aitwe jina la mama wala baba amuite jina la mtoto, hapana. Kwa hiyo sasa hiyo inatuonyesha taswira ya kwamba mmezoeana. Lakini wengine wanasema umri umeenda sasa hivi, haya tuachie vijana, tumeshazaa mtoto lazima tuite jina. Aliyekwambia umri unahesabu mtu asimwite mpenzi wake bebi au mpenzi ni nani aliyekwambia? Wapi unapata uthibitisho huu? Kwa sababu hivyo ndo vichochezi vya mahusiano yenu na ndoa yenu na maisha yenu kwa ujumla. Sasa hiyo tena hamko kwenye uchumba wala hamko kwenye ndoa, tayari mko kwenye maisha. Kwa sababu kuna mwingine anaweza akamuita akakuzodoa kwamba hawa nao yani pamoja na watoto wangapi watu bado wanaitana baby, mpenzi, sio na nini. Yani wewe haufanyi kitu kwa sababu ya mtu fulani. Unafanya kwa sababu ya maisha yako na huyu ambaye uko naye na familia mnayoitengeneza, kwa sababu watoto wanajifunza kile baba yao anachofanya na mama yao, ndio maana wanakuwa na maisha mazuri. Zamani tulikuwa tunasema, usikia wazazi wanaambia hivi, kwa nini usiwe kama mtoto wa fulani? Unajiuliza wameona nini kwa yule mtoto wa fulani? Kuna vitu wameviona. Na zamani hizo wazazi walikuwa hata wakikuchagulia mke, mbia mtoto wangu nenda kaoe kwenye familia fulani, lazima awe na sababu, hata kama ni moja.
Lakini hiyo ilikuwa ni sahihi.
Ilikuwa ni sahihi kwangu mimi. Naweza nikatofautiana na watu wengine wote kiroho. Ilikuwa ni sahihi kwa sababu walikuwa na sababu kwa nini, na walikuwa wanasema familia ile pale, kama sababu yao ni kazi, ni kazi. Kama ni sababu yao kwamba wana watoto zile sijui genetic nzuri, yani hiyo genetic na iko vizuri. Kwa hiyo wanazungumza wakiwa na sababu. Kama hakuna malinjilinji yoyote pale, wanakuambia hivyo. Na ndoa zile zilikuwa zinadumu. Na walikuwa wanafundisha kwa nini tumekwambia ukafanye vile na ukaoe pale. Wale wanaoamua kushikamana wanashikamana, lakini wengine kutokea pale sasa hajali na ile sherehe na nini, kwenye vipindi viwili tu cha mazoea kinaleta mgogoro, wanaachana pale. Ndio wanasikia ndoa nyingi, mbona hii ndoa ni ya juzi tu? Kuna vitu wakati wakiwa kwenye mahusiano kwenye vipindi walivionyesha tofauti na sasa hivi wanavyoishi uhalisia wa kwenye ndoa. Kwa hiyo haya mambo hayafundishwi makanisani na si wote wanaweza kufundisha vijana. Unapomtrain kijana kujiandaa kuingia kwenye ndoa, usimtrain angalie uzuri wa yule ambaye anakuja kuingia naye. Mtrain kwamba haya ni maisha yako ya siku zote mpaka kifo kitakapokuja kuwatenganisha. Hii ndo maana ya kile kifo kitakapokuja kuwatenganisha, maanake si mtu mwingine. Hata ikitokea migogoro ya kawaida, lakini hivyo haviwezi kuwatenganisha isipokuwa kifo, kwa sababu mlisaini mkataba wa maisha. Ila sasa hivi hakuna.
Unafikiri kwa nyakati hizi vijana wapo tayari kweli kuweza kuchaguliwa mwenza? Maana kila kijana anakuwa na matarajio yake, nataka mrefu, nataka mfupi, mwingine anasema mnene, mwingine mwembamba, mweusi, mweupe. Alafu mzazi unakuja unamwambia bwana nenda kaoe pale. Alafu yeye alikuwa anataka cheupe, pale kuna cheusi.
Kwanza sio rahisi, haiwezekani kwa vijana wa sasa hivi kulingana na ulimwengu wa sasa hivi. Unajua kuchaguliwa kuko kwa namna moja. Watu wanaweza kukuelekeza mazingira ya kumpata huyo mtu. Wanakuwa wamekuchagulia japo hujajua kwamba bwana ukienda kuoa kabila fulani, wanakuwa na zile criteria, sababu za msingi kwamba ukienda kuoa kabila fulani wako hivi, wako hivi, wako hivi. Kwa hiyo hapo hata kama hawajakwambia kamuoe fulani, wanakuwa wamesha kuchagulia. Ila sasa hivi vijana hawezi, kwa sababu wanatembea na mitandao na mihemuko na kwenye kukaa kwenye mazingira, wanaweza kukaa vijiweni wakaambizana bwana hivi na hivi. Kwa hiyo wanaoa kupitia hiyo mihemuko. Kwa hiyo hata ukimwambia, hata mzazi ukimwambia, hata kusikiliza. Ila ninachoshauri kwa wazazi walio wengi au tulio wengi wazazi, tusiache kuwafundisha kwa sababu ni maisha yake. Wewe muelekeze kwenye maisha haya, utakapokuja kuamua yatakuwa hivi na hivi na hivi. Na kama hutaki afanye jambo lolote lile, mimi nakumbuka mama yangu alipokuwa ananizuia nisifanye uharibifu labda wa kutembea na watoto wa watu, pengine kuogopa mimba, kuna neno aliniambia kwamba nikisikia mtoto wa watu mmoja amepata mimba na akaja akasema ni ya kwako, whether ni ya uongo au ni ya kweli, yule ndo atakuwa mtoto wangu, wewe hautakuwa mtoto wangu. Nikakaa jioni nikasema, nikamuuliza nikasema una maana gani mama? Akasema namaanisha kwamba wanaume wengi wako waongo. Mamangu alikuwa ameokoka, hapa mimi sijaokoka. Unaweza ukadanganya mtoto wa watu huko ukampa mimba, halafu ukamkataa, utampa mateso. Sasa mimi sitajua amekusingizia au hajakusingizia. Sitaki kupata ushahidi, ila tu akija kuniambia. Sasa akili ni kwako, Usijihusishe na mambo ambayo hayafai. Tayari ameshakufundisha kulingana na teknolojia inavyoenda. Alijua hawezi kunikalisha mimi, kwa anatafuta maneno ambayo yananipa msingi. Na ni kweli akiwa akisema jambo yuko serious. Hata ingetokea lazima angelitekeleza lile. Kwa hiyo mimi kwa hofu ile nikaa naogopa sana wasichana kuzungumza nao. Sijaokoka hapo. Naweza nikapiga nao story, lakini kusema story za mapenzi sijui na nini, hiyo kwangu naogopa. Siwezi, kwa sababu siwezi kujua nani atanisingiza, nani atasema ukweli nikikosea.
Kwa hiyo bwana, jambo ambalo lilikusaidia ni hofu ile kwamba nitasingiziwa.
Hofu. Na mama yuko serious. Yeye ni mtu mzima, anajua tabia za wanaume. Akasema, na hanaga discuss, akishazungumza mambo machache. Usipouliza swali anaacha, ukiuliza swali atakufafanulia. Kwa ameshamaliza, amekufundisha. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kuna namna unaweza kumfundisha mtoto akabaki anatafakari kile ambacho sio lazima umkalishe kitchen party, bed party na nini, lakini sio kila siku unasema, kuna vitu ambavyo ukizungumza mmoja lazima kwa mtoto mwenye akili lazima atakuwa na tafakari, atakufuata, atakuulizia ulikuwa unamaanisha nini. Sasa utaanza kumueleza kiundani. Ndivyo walivyokuwa wanatumia wazazi wa zamani. Pengine walikuwa hawana maneno mengi, na nilikuwa nakwambia kwamba anaweza akachagua pointi moja tu, akakwambia kwamba kaoe kwa fulani kwa sababu ya 1 2 3, amemaliza. Ukienda utakuta unafanikiwa. Ila kwa sasa hivi haiwezekaniki kwa vijana wetu kwa sababu wanakutana kwenye Instagram, Facebook. Sina uhakika sana kama ni dhambi au sio dhambi. Mimi ninachotaka kwamba tuwafundishe. Tuwafundishe kwa sababu hakuna mahali hata kiroho iliposema mke wako utampata kwenye kanisa la Revival. Ehe. Mimi najua amesema mke mwema anapatikana kwa nani? Kwa Bwana. Anaweza kapatikana Dodoma, Mwanza, wapi, lakini vile utakavyompata yale mazingira ndivyo inavyotakiwa wewe tukufundishe kwamba kuna hichi na hichi unakokwenda kuingia. Hayo ni maisha, sio tena maigizo ya kwenye mitandao.
Na unafikiri kwa nini baadhi ya wazazi wanashindwa kuzungumza na vijana wao kuhusiana na swala zima la mahusiano, uchumba hadi ndoa?
Hapo inategemea na umri. Ehe, viwango vinatugawa kwa umri. Wazazi wa umri wa zamani sana walikuwa hawana ile kaliba ya kukaa na kuzungumza na watoto wao mambo kama, kwa sababu walikuwa kama ni mambo ya ndani sana ya siri. Kwa hiyo anafundishwa tu yule ambaye amekaribia, pengine anapokaribia. Lakini kuna makabila mengine yanaanza kuwafundisha watoto wakiwa wadogo, kulingana na kanda, lakini makabila mengine yanaona aibu kuwafundisha watoto. Sasa